Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Uganda yasema ni wakati kila mtu na kila nchi Afrika ikumbatie lugha ya Kiswahili. Kwa nini?
Kiswahili ni lugha ambayo haibagui mtu. Pili, Kiswahili ni lugha inayounganisha watu. Tatu, ni lugha wezeshi kibiashara. Mbali na hapo, naomba niwakaribishe wadau wote kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka barani Afrika na kutoka Africa Diaspora. Karibuni Uganda mwezi wa 4 kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 16.
Katika mashinani leo, ikiwa ni siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, tutakwenda nchini Ukraine kusikia kuhusu mchango wa wanawake wanasayansi kwa kuthibitisha afya ya udongo katika ardhi ya Ukraine iliyoathiriwa na mabaki ya vita na silaha zilizolipuka. Ambatana nami hadi mwisho. Ni Jumanne ya tarehe 11 ya mwezi Februari mwaka 2025, siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, New York, Marekani. Leo mada kwa kina inatupeleka Uganda kuangazia maandalizi ya kongamano la kimataifa la lugha ya Kiswahili litakalofanyika jijini Kampala mwezi Aprili mwaka huu. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Assumpta Massoi.
Asante Arnold. Umoja wa Mataifa na wadau wanasalia na wasiwasi mkubwa kufuatia amri iliyotolewa Jumatatu na waasi wa M23 kwa jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ya kupatia wakimbizi wa ndani saa 72 wawe wameondoka kwenye kambi mjini Goma na viunga vyake na kurejea vijijini mwao. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA Jens Laerke amesema kitendo chochote cha kurejea vijijini kinapaswa kuwa cha hiari na kifanyike kwa usalama na mazingira ya kiutu kwa mujibu wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu.
All returns must be voluntary and take place under safe, informed and dignified conditions in accordance with international humanitarian law.
Na sasa ukanda wa Gaza ambako Roland Gomez, mkuu wa mawasiliano kwenye ofisi ya Umoja wa Mataifa huko Geneva, Uswisi, amezungumza na waandishi wa habari leo akimnukuu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema lazima kuepusha gharama zozote zinazoweza kuibuka iwapo uhasama utaanza tena huko Gaza, kwani italeta janga kubwa. Amesema, natoa wito kwa Hamas kuendelea na mpango wa kuachilia huru mateka Jumamosi ijayo, na pande zote lazima zizingatie ahadi zao kwenye makubaliano ya sitisho la mapigano na zirejee kwenye awamu ya pili ya mashauriano ya Doha. Na akihutubia viongozi huko Paris, Ufaransa, kwenye mkutano wa kuchukua hatua kwa akili mnemba ili nufaishe wote, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza udharura kwa dunia kuwa tayari kukabiliana na changamoto zitokanazo na teknolojia hiyo iliyo mikononi mwa wachache, licha ya kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta lukuki kama vile elimu, afya na kilimo. Amehoji,
Who decides what problems
nani anaamua changamoto zipi akili mnemba itatue na zipi isitatue? Nani ananufaika na miundo hiyo? Nani anabeba gharama za makosa ya akili mnemba? Ni masuala yanayoathiri kila mtu, hivyo na majawabu lazima yahusishe kila mtu.
everyone?
Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, tutakwenda nchini Ukraine. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Wito wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO wa kuinadi lugha ya Kiswahili miaka miwili iliyopita kama lugha ya kimataifa umepokelewa kwa mikono miwili na nchi mbalimbali barani Afrika na kutambua mchango wake, ikiwemo Uganda itakayokuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa la Kiswahili mwaka huu wa 2025 ikishirikiana na shirika la Afrika Mashariki Fest. Kwa nini Uganda imekivalia njuga Kiswahili sasa? Kupata jawabu na mpisha mwandishi wetu wa Uganda John Kibego ambaye amezungumza na mwandaaji mwenza wa kongamano hilo Dr. Kisembo Ronex Tendo.
mkurugenzi wa shirika la Afrika Mashariki Fest.
Naomba nianze na kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walipopeperusha bendera vyema tulipokuwa jijini Havana nchini Cuba mwaka jana mwezi wa 11. Ilikuwa ni jambo jema kabisa, na mimi nilipata mwaliko rasmi ukitoka kwa Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Cuba. Vile vile nilipata mwaliko kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa, yani BAKITA kule Dar es Salaam, Tanzania.
Ndio.
Na wakati huo kwenda kushiriki kongamano la kimataifa la lugha ya Kiswahili. Yaani safari yangu iliwezeshwa 100% na Mheshimiwa Rais wa Uganda, na nikamweleza nitakapokuwa jijini Havana nitajaribu kushawishi wadau ili mwakani, yani mwaka huu 2025 tupewe nafasi pia Uganda iweze kuandaa kongamano kama hili.
Ni hatua gani ambazo zimechukuliwa kuhusiana na maandalizi?
Tarehe 13 itakuwa Jumapili, tarehe 13 mwezi wa 4 tutakuwa na hafla ya kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio birthday ya Mwalimu Nyerere, na tumewaalika mabalozi wa Afrika, yani the Dean of Diplomatic Corps of Africans, tumewaalika wakuje na viongozi mbalimbali ili tarehe 14 rasmi tuanze kongamano letu, 15, 16.
Ndio.
Tarehe 17 tutawapeleka kutalii kwenye maporomoko ya maji ya Murchison Falls, alafu tuwapeleke Uganda Martyrs na Mgongo na kwenye Source of the Nile in Jinja. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, usajili utafunguliwa rasmi tarehe mosi mwezi wa pili kwenye tovuti yetu www.afrikamasharikikwetu.org.
Ndio. Okay.
Maelezo mengine yote yako pale chini.
Kwa nini mumeongeza mambo mengine kama vile kufanya ziara hizo za kitalii kule Murchison Falls National Park?
Tunapomaliza kongamano, Uganda ni lulu ya Afrika, yani Uganda is the pearl of Africa.
Ndio.
Kwa hiyo tumeonelea kwamba wageni wetu tuwape nafasi baada ya kongamano, tuwapeleke kwenye mbuga za wanyama, vivutio vya utalii mbalimbali, mto Nile, waweze kufurahia na kuburudika. Baada ya hapo ndio wataweza kupanda warudi walikotokea.
Manufaa gani kiuchumi ambayo inatokana na kongamano hili hapa Uganda?
Kutakuwa na maonyesho. Kwa hiyo yale maonyesho, kuna wadau wa Kiswahili wameandika vitabu, ukiwemo wewe ndugu yangu, umenionyesha hapa kitabu ambacho umeandika. Wadau mbalimbali watakuja na bidhaa zao, kutakuwa na maonyesho na mabanda maalum yametengwa ili watu waweze kuuza bidhaa na wadau watanunua zile bidhaa. Mbali na hapo, kuna swala la kupromoti utalii wa ndani, Watanzania wakitembelea Uganda, Wakenya wakija Uganda, ama Wanyarwanda wa South Sudan, ni jambo jema
Je, kuna hatua yote ambayo nasema Uganda pia tumetoka sehemu fulani tumefika sehemu fulani licha ya changamoto zilizopo?
kupitia bunge letu kwamba Kiswahili sasa nchini Uganda ni lugha rasmi, yani Kiswahili is an official language in Uganda. Hiyo ni moja, ni hatua. Pili, Kiswahili kinafundishwa kwenye shule kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Kwa hiyo pia ni hatua nyingine. Unaona kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akituhimiza tupiganie mtangamano wetu, tupiganie lugha ya Kiswahili. Nimeshatoa mfano, wenzetu wa China wana uhuru wa kweli, maana kwao wanatumia Kichina, lakini ukizunguka kwenye vikao vyetu vyote, kwenye bunge, kwenye baraza la mawaziri, lugha inayotawala ni Kiingereza na Kifaransa, na hawa wameshaondoka kwetu.
Ni changamoto kama zipi, kama mbili hivi, ambazo naweza kutaja zinazozuia Uganda kuendelea kuchukua hatua zaidi?
Kuna swala la kihistoria kwamba vita vya Kagera mwaka 1979 huko, wakati Mwalimu Julius Nyerere alipokuwa anamsaidia hayati Milton Obote kumpindua Rais Idi Amin. Pale ndio historia inatuonyesha kwamba Waganda kuwa na chuki na Kiswahili ilianzia pale.
Wengine wanasema radio, vituo vya radio kwa mfano vingekuwa vinatumia Kiswahili sasa, lakini kuna changamoto ya rasilimali mtu.
Naweza niseme si kweli kivile. Ukiangalia takwimu, Waganda walimu waliosoma kufundisha Kiswahili, yaani idadi kubwa Waganda wapo, lakini sasa vyombo vya habari havijaangazia hili swala na kulipa kipaumbele. Hiyo ni moja. Pili, nadhani pia ukiangalia kwamba lugha yenyewe inatakiwa kupigiwa debe zaidi. Kwanza lazima tuipigie debe, tushawishi Waganda wawe ni bidhaa.
Lazima tuipackage vizuri tuweze kuiuza. Waganda watakapoelewa kwamba ni bidhaa nzuri, ni bidhaa ya kutumia, then watabadilika fikra. Yaani ni swala la kubadili fikra ya Waganda.
Uone kwamba kuna pia uhitaji wa kuwekeza zaidi kwa kuwapa motisha wawe wengi zaidi kama vile ilivyofanywa kwa walimu wa sayansi hapa Uganda.
Lazima serikali inapaswa iwekeze zaidi kwenye kupromote, yani kukiendeleza Kiswahili, na pili kuangalia kwamba walimu wa Kiswahili wapewe angalau ongezo fulani kwenye kipato chao.
La mwisho ni lipi unaloweza kumwambia Mganda sasa hivi ambayo bado ana wasiwasi kuhusu Kiswahili?
Kiswahili ni lugha ambayo haibagui mtu. Pili, Kiswahili ni lugha inayounganisha watu. Tatu, ni lugha wezeshi kibiashara. Mbali na hapo, naomba niwakaribishe wadau wote kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka barani Afrika na kutoka Africa Diaspora. Karibuni Uganda mwezi wa 4 kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 16. Tutakuwa hapa kwa ajili ya hili kongamano la kimataifa la Kiswahili ambalo limeandaliwa na shirika la Afrika Mashariki Fest tukishirikiana na serikali ya Uganda, na tumewalika viongozi mbalimbali.
Asante sana John Kibego na Dr. Kisembo Ronex Tendo kwa mahojiano hayo, na kila la heri Uganda kwa maandalizi ya kongamano la Kiswahili. Na sasa ni mashinani, fursa ni yake Tiffen Lucas. Huu ni mratibu wa programu ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kuhusu kutegua mabomu na urejeshaji ardhi katika hali nzuri nchini Ukraine, akitumia sayansi na teknolojia kukagua sampuli za udongo katika ardhi ya kilimo ya Ukraine iliyoathiriwa na mabaki ya vita na silaha zilizolipuka. Sehemu kuu yake ni katika hali hatarishi.
The knowledge and science are
Maarifa na sayansi ni muhimu sana kwa sababu mchango kubwa zaidi ni kile unacholeta kwenye meza. Kwa hivyo, ikiwa unaweza kuleta maarifa, ikiwa unaweza kubadilisha maarifa haya kuwa suluhisho, basi utasikilizwa. Na haijalishi wewe ni mwanamume au mwanamke. Kwa wanasayansi wachanga wa kike, jifunze katika safari yako ya masomo na kazi na kutoka kwa kila mtu, kwa sababu hii itakufanya kuwa mwingi wa maarifa ndani yako na kuwa na uwezo bora wa kujijengea stadi na maarifa na kutoa mchango kwa ulimwengu, na ndipo utakapoweka alama yako.
you will make your mark.
Hongera sana Bi Tiffen Lucas kwa kazi nzuri. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi, lakini tukutane tena Alhamisi ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya app ambayo iko kwenye Play Store na App Store. Tafuta Habari za UN. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.